Eyo, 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 mambo vipi? Diego Nala Dona hapa. E bwana, albamu yangu ya mwisho kuachia ni Safari ya Mtafutaji. Lakini mtafutaji katika utafutaji wake kuna mazingira ambayo anakutana nayo, aidha anabadilika kutoka kwenye ile hatua ambayo alikuwepo anaenda hatua nyingine, au kutokana na aina ya utafutaji wake akibadilisha anakuwa ni mtafutaji wa aina nyingine, lakini maana halisi ya mtafutaji haitoki. Kinachobadilika labda namna ya kumuita. Kwa mfano, labda kama alikuwa mbeba mizigo stendi tutamuita mpiga debe, au lakini akiwa sasa labda anasimamia mambo ya nauli na nini kwenye basi tutamuita kondakta, vitu kama hivyo. Akiwa anaendesha tutamuita dereva, ila ni mtafutaji huyo huyo. Akihamia kwenye pikipiki tutamuita boda, si ndio? Akihamia kuuza vitu vidogo vidogo, urembo, tutamuita machinga, vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa yule mtafutaji bwana, kuna namna sasa hivi kuna nafasi ambazo anazipata. Namaanisha sasa katika kutafuta tafuta kwake anakutana na sehemu za ajira, yani anapata kazi, si ndio? Kwa hiyo albamu yangu hii nataka niende nikaelezee namna gani yeye anavyotumika au anavyoishi kama rasilimali mtu, yani rasilimali watu, kwa maana kwamba yeye yupo kwa ajili ya kufanya shughuli fulani, kuzalisha vitu fulani, au kutumikia au kuifanyia kazi ya kampuni au taasisi fulani. Anaenda kuwa mtumishi sasa, si ndio? Aidha anaweza kawa serikalini au nje ya serikali, kwa maana kwa hizi private sector. Kwa hiyo mtafutaji sasa hivi anaenda kubadilika kidogo, anaenda kupata ajira, kazi mbalimbali. Kwa hiyo kuna baadhi ya kazi ambazo nimeshaziandaa. Kwa wale ambao walifuatilia YouTube hapa juzi kati, nilikuwa na rekodi ngoma moja inaitwa Mkataba. Mkataba kwa sababu mtafutaji anapoenda kuingia kwenye taasisi za watu au kampuni za watu, anaenda kukutana na mikataba, hafanyi tena kiholela holela. Kwa hiyo nilijaribu kuelezea vitu gani ambavyo anakutana navyo ndani ya mkataba, labda muda, vitu vya kuzingatia, jina la mwajiri, mwajiriwa, namna gani atapata likizo, namna gani anaweza kuvunja huo mkataba, masharti na vitu kama hivyo, vitu kibao kibao humu ndani. Lakini pia kuna kazi nyingine ambayo natamani niachie kwa sasa, inaitwa Ujira. Ujira, yale malipo madogo madogo mtu anayofanya kutokana na kazi ndogo ndogo, hasa za kutumia mikono au nguvu ambazo hazihitaji elimu sana. Mara nyingi mtu anapewa ujira, na ujira hauna muda maalum. Ina maana kama tumekupa jembe umesafisha kwenye nyumba ya mtu fulani, kile anachokulipa ndo ujira, na makubaliano yake huwa ni kwa mdomo, sio maandishi wala nini. Ujira. Lakini pia wakati nimesharekodi, nataka sasa, nina wazo la kusema huu wimbo niachie lini, nikakutana na ile intro ya mi mtu wa kazi, nikasikiliza, nikaona ni vitu ambavyo kama vinataka kuendana. Lakini pia unaweza kuwa wewe ni mtu wa kazi, lakini ukijihusisha kwenye kibarua kuna tamaa zinakuwa zinaondoka ondoka, kwa sababu mfanya vibarua ndo anapata ujira, ila kuna yule mfanya kazi anapata mshahara, kwa maana kwamba anapata kiwango fulani kikubwa kidogo, tofauti na mtu anayelipwa ujira. Ujira unaanzia chini. Unaweza ukawa hata buku, buku mbili. Tulivyokuwa watoto tumejihusisha sana kwenye mambo ya ujira, na wapo ambao bado tunaendelea kujihusisha au wanaendelea, kwa maana kwamba unaweza kuta umbeba tofali 100 lakini unalipwa 100. Yaani umebeba tofali 100 unalipwa shilingi 100, au umebeba tofali 50, yani hivyo, yani ukuta kazi kubwa umetumia nguvu lakini unalipwa kidogo. Kwa hiyo ujira ni moja kati ya kazi ambayo natarajia kuiachia sasa hivi. Mwenyezi Mungu akipenda inaweza kawa leo au kesho, umeelewa? Mungu ana mengi, lakini nina hiyo plani, yani ndani ya siku hizi za karibuni niachie huo wimbo na zingine zifuate. At least mtu anavyokuja kupata album anajua kwamba naenda kusikiliza album ya aina gani. Naelewa, tumeshajua ndio tunachana Nala Mzalendo ni hip hop, anachana na ngoma zake, ana album zake tayari kibao nyuma kama 6 7, lakini sasa tunakuja na hiyo pia ni content album ambayo itazungumzia mambo ya ajira, vitu kama hivyo, ujira, mshahara, lakini rasilimali watu, au sio? Namna gani mtu unakuwa rasilimali ndo kitu ambacho naenda kuongelea kwenye hii albamu yangu mpya. Kwa hiyo watu wangu ambao mmekuwa mnanisupport kila siku, mjiandae, nakuja na hiyo kazi. Nala Mzalendo hapa, mtu mfupi, mistari mirefu, nakuja na albamu yangu mpya. Mwanzo nilipata idea, nilikuwa nataka niite Ajira, lakini kuna namna nikaona kama nitaibana kidogo. Sasa nataka niite Rasilimali Watu, na kwa bahati mbaya au nzuri ya rasilimali watu, haya mambo ya utumishi wa umma ndio vitu ambavyo mimi katika makuzi yangu ya elimu nimevipitia. Nimepitia miaka kama 6 nafikiri. Chuo cha utumishi wa umma Mbeya pale miaka 3, na Mzumbe pia miaka 3. Kwa miaka kama 6 hivi nimekuwa nikiishi kwenye hayo maisha ya kujua rasilimali watu ni nini, umeelewa? Ya, kwa hiyo namna gani wewe human unakuwa ni resource, si ndio? Ndio kitu ambacho naenda kuongelea na kuzungumzia. Tutakuwa na idea mbalimbali wakati naendelea kufanya hii kazi ya album, sababu nimezungukwa na watu mbalimbali. Wanaweza kawa wanatoa mawazo yao pia wanaposikia kazi ya kwanza, wanaweza kwa sababu bwana tunatamani kazi nyingine iwe hivi na hivi. Nitapokea pia mawazo yao kwa sababu wao ndo jamii, yani nyie ambao naongea nao, nyie ndo jamii, ndio mnajua vitu gani kutana navyo. Kwa sababu kuna wakati pia nikisema ni base sana kwamba mambo ya ofisini ofisini, sio kila mtu anafanya kazi ofisini, au sio kila mtu anaendana na ratiba za serikali kwa ajili ya kufanya kazi, kwa maana kwamba aingie saa 2 saa fulani apumzike, yani yale masaa 8 kwa siku, 45 kwa wiki, labda zile sheria za likizo siku 28 kwa mwalimu, sio vitu kama hivyo. Mambo ya ruhusa yale, paternity leave, vitu kama hivyo, yani maternity, naelewa. Kwa hiyo kuna vitu tofauti tofauti. Mwingine anaingia kazini usiku ujue hivyo. Kwa hiyo mtu ataenda kujua part time ni nini, overtime ni nini, au sio? Vitu kama hivyo, ma promotion ukiwa kazini, pate pia muda wa kupumzika ukiwa unafanya kazi. Tunaelewa kwamba tutapumzika tukiwa kaburini, au ni maneno mtaani, ila kiafya kuna vitu pia vya kuzingatia. Kwa hiyo nakuja na albamu mpya, na ninaposema nakuja maana yake tayari hilo wazo lipo na nimeshalifanyia kazi, na kazi nimeshazifanya baadhi, kwa hiyo naendelea nazo. Sasa unaweza ukaniona studio na rekodi ukasema mbona alisema anakuja, ndo inakuja mdogo mdogo. Nimetoa taarifa mapema watu wajue, lakini pia watu wana mawazo yao kama nilivyosema mwanzo, au sio? Asante sana, tuendelee kushirikiana na kusapotiana. Diego hapa, mtu mfupi, mistari mirefu. Album inakuja mdogo mdogo, ndo tunaandaa. Asanteni sana.